Halo, nazungumza na nani?
Unazungumza na Malaika. Samahani, nimepata namba yako mtandaoni. Bila shaka nazungumza na mshauri wa mambo ya ndoa.
Ndiyo, mimi ni mshauri wa ndoa na nimesaidia watu wengi sana. Una tatizo gani nikuhudumie?
Mimi nina shida ya kuachwa na wanaume, na kinachoniuma zaidi, kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita nimeachwa na wanaume 7 na sijui shida inayowafanya niache ni ipi.
Usijali, hilo tatizo naweza kulitibu ndani ya dakika 10 tu, lakini unatakiwa unipe shilingi 500,000.
Yaani unataka nikulipe 500,000 kwa huduma ya dakika 10?
Unataka suluhisho la tatizo lako au hautaki?
Nataka.
Kama unataka, lipia sasa hivi tukutane pale Swahili Hoteli nikupe suluhisho la tatizo lako.
Sawa madam, nakuja.
Baby, naomba unisindikize Swahili Hoteli, kuna mteja naenda kuonana naye.
Kama mteja ni wako, unataka kwenda na mimi ili iweje?
Wewe si unaenda pale kwa ajili ya ushahidi kuwa umedumu na mimi kwenye ndoa kwa muda mrefu?
Nimechoka kukusindikiza kwenye vikao vyako vya kila siku, wakati sinufaiki na chochote.
Tafadhali mpenzi, naomba unisindikize na kuahidi kuanzia leo nitakuwa na kulipa.
Utanilipa shingapi?
Nitakupa 50,000.
Yaani kwenye 500,000 nzima unayotoza watu, unataka kunipa mimi 50,000?
Sasa naona unataka kuleta tamaa. Kama hutaki kuchukua 50,000 kaa nyumbani tuone kama utapata hata 100.
Lakini 50,000 ni ndogo sana. Naomba unipe angalau 100,000.
Nimekuambia kama hutaki 50,000 kaa nyumbani nitafute mtu mwingine wa kwenda naye, sitaki malalamiko mimi.
Basi twende.
Karibu Malaika kwenye huduma ya ushauri wa ndoa.
Asante madam.
Okay, mimi huwa napenda kushauri kwa kujitolea mfano mimi mwenyewe.
Sawa madam.
Huyu unayemwona hapa anaitwa Alex, ni mume wangu ambaye nimedumu naye kwenye ndoa kwa muda wa miaka 10.
Wow, jamani, umewezaje kudumu na mwanaume kwa muda mrefu hivyo?
Usijali, kwa kuwa umelipia huu ushauri leo nitakupa siri iliyonifanya mimi nikafanikiwa kudumu kwenye ndoa na huyu mume wangu hadi leo.
Sawa madam.
Siri ya kwanza, hakikisha unampikia vizuri mume wako na umsimamie ale ashibe vizuri. Ukifanya hivyo mwanaume hawezi kukuacha hata siku moja. Siri ya pili, hakikisha unamheshimu mume wako.
Halo. Kwa kweli hii hoteli ulionichagulia ni nzuri sana. Sawa, sasa nataka unitafutie kijana mtanashati ambaye nitakuwa naishi naye hapa hotelini na nitamlipa 500,000 kwa siku.
500,000 kwa siku?
Sawa.
Tafadhali madam, naomba unipe mimi hiyo kazi na kuahidi nitakufurahisha.
Sawa, kazi umepata kijana.
Sasa baby, unafanya nini?
We dada, jiheshimu. Nani bebi wako?
Okay, Malaika, tuendelee na huduma yetu.
Unataka tuendelee na huduma gani wakati umeachwa na mume wako mbele ya macho yangu?
Lakini
Lakini nini? Hebu nirudishie hela yangu haraka kabla sijakuitia polisi.